Mtoto, kumbuka kwamba wewe sasa, wewe ni mwenyewe. Kila mtu hapa ni mwenyewe, na lazima ujivunie kwenye kuwa mwenyewe. Kwenye kuwa mwenyewe una vitu vitatu vya msingi, kwamba wewe ni tofauti na mtu mwingine, tofauti kabisa na mtu mwingine. Alafu kama ni tofauti na mtu mwingine, wewe ni mtu muhimu kwa sababu wewe ni mmoja. Wewe ni mmoja, hakuna mtu mwingine wa namna yako. Kwa hiyo sasa lazima ukubali kwamba vile ulivyo lazima ukubali. Ukishakubali vile ulivyo, huo ndo uzima wako namba moja. Kukubali vile ulivyo, huo ndo uzima wako namba moja. Lakini kuna watu wamekuwa hawakubali vile walivyo, wanataka kuishi maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama kati ya watu bilioni 8 waliopo duniani, wewe upo na ni miongoni mwa hao watu, wewe ni wa thamani. Kwa nini unashindwa kujikubali? Kwa nini unashindwa kujikubali? Tunataka kuanzia sasa tujikubali. Nasema haya kwa sababu naona taifa halipo sawasawa, jamii haziko sawasawa, familia haziko sawasawa, kwa sababu watu wamepoteza maarifa. Unaweza ukajiuliza sana, maarifa ni mengi tunayapata kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine, lakini ndo kizazi kinaendelea kupotoka. Ni kwa sababu maarifa sio sahihi. Kwa hiyo kuna muda hupaswi kumsikiliza kila mtu anayekufundisha, hupaswi kusikiliza kila chombo cha habari, hupaswi kumsikiliza kila mtu anayepita kwenye malango yako. Chagua vitu sahihi ambavyo vinatija katika maisha yako, vinginevyo kizazi kinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye ni wa thamani anachagua vitu vya kufanya, na ndio maana kama watu wazima lazima ifike hatua, lazima ufike hatua ujue jambo la kufanya unapokuwa mtu mzima ni lipi. Mimi binafsi kwa tafiti zangu nachokiona, ukiwa mtu mzima, kila kitu fanya kwa ajili ya familia yako, utakuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.